AM Online TV.
Nitoe wito kwenu muendelee kuwasimamia vijana wetu kwa kuwapa elimu juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii kwa kuwataka waitumie kujielimisha zaidi ili kukuza uelewano, kwani endapo wataitumia vibaya mitandao hiyo watashindwa kufikia malengo katika maisha yao ya baadaye. Sambamba na hilo, nitumie fursa hii kuiagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuhakikisha skuli na vyuo zinakuwa na scout na walimu wanapewa mafunzo bora ya kuendesha uscout katika maeneo hayo. Kama mnavyofahamu, mkutano mkuu wa Scout wa dunia ulifanyika kwa njia ya mtandao mwaka 2021. Ulipitisha sera ya usalama dhidi ya madhara ya unyanyasaji na kutaka iingizwe katika katiba ya vyama vya Scout ambayo inahakikisha kwamba kila mtu anayehusika na Scout, hasa watoto na vijana, wanakuwa salama mahala popote na wakati wote. Serikali zote mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Mapinduzi ya Zanzibar, zinatambua mchango mkubwa wa Chama cha Skauti Tanzania kwa namna mlivyojinasibisha na serikali na kufanya mambo makubwa na mazuri katika jamii, hususan katika kundi kubwa la vijana. Sote tunatambua kuwa vijana ndio rasilimali watu na tegemeo kubwa kwa taifa lolote duniani. Hivyo kazi kubwa mnayoifanya ya kuwajengea uwezo wa kujitambua, maadili mema na kuwakuza kiuzalendo, kwa hakika mnatengeneza taifa ambalo litaendelea kuwa na viongozi bora na wananchi wazuri, ambayo hiyo ni njia sahihi itakayopelekea kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu. Hongereni sana. Kadhalika, nitoe wito kwenu muendelee kuzingatia kanuni yenu ya Skauti isemayo, Skauti ni msafi wa mawazo, maneno na vitendo. Hivyo kupitia mkutano huu ni matarajio yangu pia mtaendelea kuishi kanuni hii kwa maslahi ya Chama cha Skauti Tanzania. Aidha, nitoe ahadi kwenu serikali zote mbili, ya Mapinduzi ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zitaendelea kutoa ushirikiano wa kila namna kwenu ili kuwarahisishia utekelezaji wa majukumu yenu.
Imefanywa hivyo kwa sababu tunajua sehemu muhimu sana ya malezi ni shuleni, lakini Scout inaenda nje ya shule, kwa sababu ni taasisi muhimu sana ya kuwafanya watu kwa hiari yao kukaa pamoja, kufanya shughuli ambazo zinawaletea maendeleo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuimarisha Scout, na mimi na mwenzangu Mheshimiwa Leila Mohamed Musa kuimarisha Scout mashuleni na kuikuza nje ya shule. Kwa hiyo tunafurahi sana leo tuna mkutano mkuu, na moja kati ya majukumu ya mkutano mkuu huu, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ni kuanzisha mchakato wa mapitio ya katiba ili kukidhi matakwa ya katiba kwa muda huu uliopo, na vile vile kujaribu kushughulikia masuala ambayo tumeona katika utekelezaji wa katiba iliyopita kwa kipindi cha zaidi ya miaka 5 iliyopita. Na tumekuwa na changamoto, na sehemu ya changamoto hiyo ilikuwa ni tafsiri ya katiba, ilikuwa na tafsiri nyingi, kwa watu wengine wakatumia fursa hiyo kutuletea mkanganyiko kidogo.
Ni fahari yetu, ni faraja yetu Mheshimiwa, kitendo hichi cha kufanyika mkutano mkuu upande wa pili wa Muungano, sio tu kama unadumisha muungano wetu, lakini naonyesha nia ya dhati ya taasisi hii katika kuwasaidia kazi nyinyi viongozi wetu wakuu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mlezi wa chama hichi, lakini na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ndio mwenye dhamana ya Zanzibar. Mkutano huu kuja huku ni kuwatia nguvu na kuonyesha kuwa sisi Scout wa taifa hili tuko pamoja na nyinyi katika imani ya kudumisha udugu na umoja na mshikamano ambao uliasisiwa na viongozi wetu miaka karibu 60 iliyopita.
AM Online TV.